Kutoa elimu inayohusiana na masuala ya matumizi ya umeme, hasa huku tunakoelekea baada ya kuwa Mheshimiwa Rais ametoa tathmini kwamba angalau ifikapo mwaka 2034 basi tuwe wananchi 80% wameweza kuwa na kutumia majiko ambayo yanakuwa ni majiko ya matumizi ya umeme ambayo ni wanasema nishati safi. Kwa hiyo tunapofika hapa, kikubwa tunachojaribu kuwaelezea wananchi ni kuwaambia kwamba kuna mabadiliko ambayo labda wananchi wengi walikuwa hawajui, kwamba huku nyuma kulikuwa na hofu kwamba gharama za umeme zinakuwa ni kubwa sana kulingana na namna ambavyo teknolojia wakati ule ilikuwa haijaangalia sana kwamba mtu akipata kuwa na umeme basi asitumie mwingi, badala yake anakuwa anapata tu umeme, lakini ukakuta kwamba teknolojia ilivyokuwa ya nyuma kidogo, wanatumia gharama kubwa za kupikia. Kwa hiyo ikajengea hofu wananchi. Sasa tumekuja na teknolojia mpya ya majiko ambayo yanaweza yakapika chakula cha aina yoyote kwa muda mfupi na vile vile kwa usafi unaostahili na kwa usalama na kwa gharama nafuu, na vile vile inaondoa hofu kwa wananchi ambao walikuwa wanaathirika hasa kutokana na moshi na uchafuzi wa hali ya hewa ambao mtu akitumia nishati zingine kama za kuni pamoja na mkaa, basi zinakuwa zinasababisha afya za watu kuwa nzuri. Lakini vile vile nishati kama sisi inatusaidia kuhakikisha kwamba utunzaji wa mazingira katika maeneo mbalimbali yanakuwepo, kwa sababu kama leo wananchi wote tutabadilika kutumia nishati ya umeme ambayo ni rahisi katika upatikanaji wake, na kwa sababu vile vile sasa hivi serikali imeboresha vyanzo vya umeme kama ilivyo bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa hivi tuna megawatts 2115 ambazo zinatakiwa ziingizwe kwenye gridi ya taifa. Mpaka sasa hivi tumeingiza tu megawatts 705 ambazo ni sawa na mashine tatu tu. Kwa hiyo bado tuna mashine kama sita kati ya mashine tisa ambazo zinategemewa kuingia hapo. Sasa huu ni mtiririko wa serikali chini ya Mheshimiwa Rais unaopelekea kuonyesha kwamba tumejipanga kuwa na umeme ambao ni mzuri, umeme imara, umeme usioyumba. Kwa hiyo inaelekeza sasa kwamba turudi kutumia nishati ambayo ina uhakika, nishati ambayo haigongani na maslahi ya serikali, hasa upande wa uharibifu wa mazingira katika maeneo mbalimbali ambayo watu wanakata kuni kwa ajili ya nishati ya kuni na mkaa. Kwa hiyo tunachoshauri wananchi tuweze kujua kwamba nishati hii ni nzuri, kwa sababu kwanza inakula umeme kidogo, na unaweza ukapika kwa mfano kitu chakula kama maharage ambayo wengi wanahofia, ukajikuta kwamba mpaka unaivisha unatumia uniti chini ya uniti moja, ambayo kwa TANESCO sisi uniti moja ni shilingi 358. Sasa ikiwa chini ya uniti moja, maana yake ni kwamba hata shilingi 300 hazifiki, na kwa matokeo hayo unakuwa umeivisha na vile vile unakuwa una uhakika kwamba umetumia gharama kidogo ukilinganisha nishati kama za mkaa na kuni ambazo kwa sasa hivi kwa wananchi wa kawaida wanaweza wakaona kopo moja unaweza ukanunua mpaka kwa shilingi 1500 mpaka 2000 na utapikia kwa mlo mmoja, kama ni chai au kama ni chakula cha mchana au kama ni chakula cha usiku. Baada ya hapo tena lazima ubadilishe ununue. Kwa hiyo utakuta kwa siku kwenye mkaa unatumia sio chini ya 3000 mpaka 5000, lakini kwenye jiko la umeme ukatumia uniti moja tu kwa siku, na kwa wakati huo huo hiyo uniti moja utakuwa umetumia hata kunyoosha nguo, umetumia kuwasha balbu, umetumia kwenye friji, umetumia kwenye pasi, umetumia kwenye vitu vingine vyote kama taa ambazo zinatumia umeme kidogo. Sasa katika hapa, moja ya elimu ambayo tunatoa ni kwamba wananchi waweze kujua kwamba sasa hivi wazingatie mambo makuu mawili. Moja ni kuhakikisha kwamba waweze kununua vifaa vya umeme kama majiko, friji, pamoja na balbu na vitu vingine vinatumia umeme ambavyo vinakula umeme kidogo. Hivi vifaa vinauzwa madukani na vinapatikana, ili mradi uende useme ukweli kwamba wewe unataka kitu ambacho kina ubora na kinakula umeme kidogo.
Basi ukienda kwenye maduka ambayo yanajulikana kwamba wanafanya biashara, watakuelekeza kila moja na kifaa, kila aina ya kifaa kama kinatumia umeme kidogo au kinatumia umeme mwingi. Kwa hiyo unachagua kile ambacho kinatumia umeme kidogo. Kwa hiyo kidogo gharama inaweza ikawa wakati ule wa kununua, lakini kwenye gharama za uendeshaji zinakuwa ndogo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, ili kuhakikisha kwamba unakuwa na gharama kidogo ya matumizi, ni pamoja na kuhakikisha kwamba unapokuwa umekumbuka kuwasha kifaa cha umeme wakati unaingia kutumika, basi hakikisha kwamba unakitumia kwa wakati ulioupanga, na baada ya matumizi hakikisha kwamba unazima kile kifaa. Na hii itachangia kwamba kwanza umeme usiweze kutumika vibaya, na wewe vile vile umeweza kuhifadhi pesa ambayo unaweza ukafanyia matumizi mengine kama kusomesha watoto, kupata hata kujijengea nyumba ambayo ni na ubora na mambo mengine ambayo wewe kama mwananchi utakuwa umepanga kwamba haya yanaenda kumnufaisha mwananchi. Kwa hiyo wito wetu kama shirika la umeme TANESCO, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, sisi tunaomba sana wananchi wajue kwamba kwa sasa nishati safi ya kupikia ni nishati ya umeme, ambayo nishati hii ni tofauti na nishati zingine ukinunua ambazo siwezi kuzitaja, lakini ukinunua lazima mwisho wa siku utakuja tena kutafuta umeme kwa ajili ya kunyoosha, kwa ajili ya kuweka friji, kwa ajili ya kuwasha balbu, kwa ajili ya TV na vitu vingine kama hivyo. Lakini sisi ukinunua hiyo uniti moja inatumika kwa matumizi yote, na uniti moja unaweza ukaitumia kwa siku moja au chini ya au isiwe au zaidi ya siku moja, lakini kulingana na matumizi yako, na wakati huo huo matumizi yako yote yatakuwa yametimia. Tofauti na nishati zingine, utatumia kuni, lakini ukitaka kunyoosha utakuja kwenye umeme. Ukitaka kuwasha balbu utakuja kwenye umeme. Ukitaka kuweka friji utakuja kwenye umeme. Ukitaka kuweka TV utakuja kwenye umeme. Kwa hiyo watu wasikomae na mawazo ya zamani yale ambayo kidogo teknolojia ilikuwa haijabadilika ya umeme, waje waangalie tuna teknolojia mpya ambazo zinatuwezesha kuweza kutumia umeme kwa gharama nafuu, na vile vile tulinde afya zetu, na vile vile tuhakikishe kwamba hata tunapokuwa tuko kwenye shughuli zetu za kawaida tunaweza tuka na usafi ule ule bila kuwa na moshi, bila kuchafuka, na vile vile usalama. Unaweza ukaseti muda ambao unataka kifaa chako kifanye kazi, baada ya hapo ukawa umeondoka, hata umepumzika, na muda ule ukifika kinajizima chenyewe, unakuta chakula tayari. Kwa hiyo hapa tunayo majiko ambayo tunatolea elimu, lakini sisi kama taasisi kazi yetu kubwa ni kutoa huduma ya umeme. Kwa hiyo majiko ambayo tunayaweka hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanajua aina ya majiko ambayo yatakuwa majiko kwa ajili ya nishati safi yenye ubora na yanayokula umeme.